This is Simba do or die. Bonge moja la posti kutokea katika ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, mrembo ambaye of course mimi namuita ni keki ya taifa.
Ehe, kauli mbiu keki ya taifa, miongoni kati ya keki za taifa,
Yeah. Keki za taifa ambazo tuko blessed kuwa nazo hapa 255.
na unazipenda sana ndugu yangu.
Yeah, of course zinavutia by the way kutazama tu. Baadaye kujibinua.
Safi.
Oh yeah, sawa. Baada ya game ya Simba, bwana Hamisa aliweza kushare picha akiwa na boyfriend wake Alex. Post ambayo imeweza kuwa na reaction kubwa sana. Tumeona ina comment zaidi ya 3302 mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe.
Comments nyingi sana hizo, na nadhani hii ni baada ya mchezo wa Simba.
Yeah.
Of course tuwapongeze Simba kwa ushindi wa bao 2-1, si ndio? Kwa hiyo nadhani baada ya ule mchezo sasa, mrembo huyu Hamisa Mobetto, na nadhani ni mrembo wa Kinyamwezi huyo. Hamisa by the way ni Mnyamwezi, na kufahamisha sasa hilo
Sina uhakika sana na hewa. Mnyamwezi. Wanyamwezi sema wanasifia kwa uzuri nini.
kwa uzuri.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya mchezo ule, furaha ya Hamisa basi haikuishia hapo, akaamua kupost picha ambayo yuko na mpenzi wake Alex, na tukamuona, na of course kama anavyosema Chris, ilikuwa post kubwa sana.
Alex. So tukukumbushe, siku kadhaa zimepita tuliripoti hapa habari ya watu ambao pengine walikuwa wanaponda video ya Hamisa ambayo alijirekodi akiwa anacheza wimbo wa Tetema akiwa na watoto wake.
Yes, wawili ya.
Watu wakasema anamkopi Zari, kwamba ana stress bado anajaribu kujipendekeza kwa Diamond na vitu kama hivyo.
Yes,
So kwa hiki ambacho amekiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ni dalili tosha ya kwamba Hamisa sasa hivi kasha move on.
ame move on.
Umeona, akakubali kuendelea na maisha yake and she's happy.
Yeah, ni kweli.
Anafurahia kila hatua ya pengine ya kimahusiano ambayo anaipiga.
Mimi nadhani mchezo wa Simba, hii mechi imempa Hamisa nafasi ya kumposti mshikaji. Nadhani labda pengine kwa mawazo yangu mimi alikuwa anakaa anawaza ni kwa namna gani atamposti jamaa ili watu waone, umeona anafurahia mahusiano yao. So mchezo wa Simba umemfungulia njia Hamisa au milango au nafasi sasa ya kumposti jamaa, na of course tumeamini sasa kwamba mahusiano yao yapo yameimarika na Hamisa wala hawazi kule alipotoka. Yeah.
Ni kitu kizuri kuona sasa anafurahi, kwa sababu tunaamini sasa zile drama zitapungua na nini za hapa na pale, purukushani za kutukanana. Pengine kuna muda walikuwa wanashambuliana team Diamond especially wakina Esma na akina Juma Lokole, wale walikuwa wanamuattack sana Hamisa kutokana na mambo ya kuonekana kama anajipendekeza kwa Diamond.
Yeah.
Sasa hivi kwa tunachokiona design kama mambo kwake yeye yamekuwa fresh tu, amekubali yaishe na ameanza maisha yake mapya, yuko na boyfriend wake Alex and she's happy.
Ukiwaangalia bwana Chris, walivyo vimo nini rangi ile picha vipi wanaendana lakini
Kama couple yao itadumu, naombea idumu kwa sababu wanaendana. Unajua wanaonekana fresh sana. Wanasema they look cute together, usio?
Kwa hiyo wamefanana yani.
Sio kufanana tu. Yaani jamaa ame switch yani anaendana na mtoto wa Kinyamwezi Hamisa Mobetto.
Hajakosea.
Hajakosea Hamisa, kalenga pale pale. Though kwa kuna drama sio kusema kanyang'anya bwana nini, lakini hiyo sio issue yetu sisi, haituhusu. Hao ni mambo yao binafsi. Tunachotaka kuona sisi kama ndio hivyo wanamposti, wanaenjoy maisha, kwa sisi ni habari njema na kubwa ambayo of course tunatakiwa tuifurahie kwa sababu yeye akiwa happy, sisi kwa nini tunone?
Na Team Misa bwana walifurahi sana baada ya kuona hii picha.
Yeah.
Team Misa walifurahi sana, na niliona baadhi ya page zile ambazo zinamsupport Hamisa, hata mashabiki wake. Hii posti kama vile iliwaamsha yani, umeona walikuwa wamelala, iliwaamsha.
So guys, mtazamo wako vile vile unahitajika hapo chini, hata kwenye sehemu ya comments. Unaizungumziaje hii couple sasa hivi ya Hamisa na Alex? Mtazamo wako ni nini? Share kwenye kurasa ya comment, lakini vile vile kuna kitu nataka kusema?
Nataka niongezee. Jamani, tegemeeni kama ikitokea Barcelona amechukua kombe, basi Chris na yeye ataweka wazi kapo yake kama Hamisa baada ya Simba kushinda.
Anyways guys, mnamfahamu Esco, unafiki ni sehemu ya maisha yake. So guys, subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.